Mbinu bora za kupukuchua, kuchagua na kukausha mahindi. Kupata mahindi yenye ubora wa juu ni jambo muhimu kwa mkulima anayetaka faida. Mbali na kufuata desturi zinazopendekezwa wakati wa kuvuna, ubora wa mahindi unategemea mambo mengine yanayofanywa baada ya kuvuna. Mambo haya ni kupukuchua, kupepeta, kuchambua, kukausha, kuhifadhi na hata usimamizi wa mahindi yaliyohifadhiwa kwa viwango vinavyopendekezwa. Katika video hii tutaangazia kupukuchua, kupepeta, kuchambua na kukausha ili tujue jinsi ya kufanya shughuli hizi kwa lengo la kuwa na mahindi bora. Mahindi yanayovunwa kwa kuondoa maganda huwa na unyevu mwingi. Kwa hivyo, unafaa kuyakausha kabla ya kuyapepeta na kuchukua hatua nyinginezo. Kufanya hivyo huzuia mahindi kuoza yanapohifadhiwa. Magunzi ya mahindi hukaushwa kwenye hema au eneo kavu na safi. Hata hivyo, hayafai kukaushwa sana kwa sababu yakikauka zaidi yatavunjika wakati wa kupukuchua. Kwa mkulima, kupukuchua ni hali ya kutenganisha punje za mahindi na gunzi, yaani sehemu inayopatikana baada ya kuondoa maganda. Unaweza kupukuchua kwa mikono au mashine. Kupukuchua kwa mashine huharakisha kazi na kupunguza muda na idadi ya wanaohitajika kufanya kazi. Kama hauna pesa za kukodisha mashine ya kupukuchua, unaweza kupukuchua mahindi mwenyewe. Wakulima wa Kongokou hutumia mbinu kadhaa kupukuchua mahindi yao. Wakulima wengine hutumia vidole vyao kuondoa mahindi kwenye gunzi. Wengine husugua magunzi mawili. Mbinu hizi huumiza vidole na mkono, pia zinahitaji muda mrefu na idadi kubwa ya wanaofanya kazi. Ili kupunguza changamoto hizi, wakulima wa Kongokou wameshirikiana na mafundi ili kuunda vifaa vidogo vya chuma mviringo ambavyo wanasukuma magunzi ndani. Mbegu hutoka kwa urahisi kwenye gunzi zinapoguza meno ya vifaa hivi. Hata ingawa kupukuchua mahindi bila mashine huchukua muda mrefu, kufanya hivyo hupunguza kiasi cha mahindi ambayo huvunjika. Baada ya kupukuchua, mahindi huwa na vumbi na taka nyingi zinazofaa kuondolewa.
Ndio sababu huwa tunapepeta mahindi kwanza kabla ya kuyachambua. Kabla ya kuanza kupepeta, tunafaa kuhakikisha kwamba baada ya shughuli hii tutakuwa na punje safi za mahindi. Kwa hivyo, tunatandaza hema au sehemu nyingine inayofaa. Wakulima wa Kongoko hutumia beseni mbili kupepeta mahindi baada ya kuyatandaza kwenye hema kubwa. Wanajaza beseni moja mahindi na kuimimina kwenye nyingine iliyo chini katika hema. Hatua hii hurudiwa na upepo hubeba vumbi na uchafu mwingine mwepesi. Hata hivyo, kupepeta pekee hakutoshi kufanya mahindi kuwa safi na tayari kuhifadhiwa. Tunafaa kuchambua na kuondoa vitu vizito ambavyo havikupeperushwa na upepo. Vilevile, tunaondoa mahindi yaliyoharibika au mabaya. Tujuavyo, unyevu ndio adui mkubwa wa mahindi yaliyohifadhiwa kwa sababu hufanya mahindi kumea na kuwa na kuvu na kuzaana kwa wadudu. Kwa kawaida, mahindi yaliyopukuchuliwa, kupepetwa na kuchambuliwa huwa na unyevu usiofaa kuhifadhiwa. Kwa hivyo, unafaa kuyakausha tena. Tumsikize Madeline, mkulima wa Benin Kaskazini, akitufafanulia kwa nini tunafaa kukausha mahindi tena. Mahindi yaliyopukuchuliwa yasipokauka vizuri huwa yanaharibika haraka. Tunachukua hindi na kuliuma. Ukisikia sauti ya koo kama kucha, basi ina maana kwamba mahindi yamekauka vizuri. Wakulima hutumia mbinu kadhaa ili kukausha mahindi yao, ikiwa ni pamoja na kutumia jua. Hii ni mbinu ya asili ambapo miale ya jua hutumiwa kupunguza unyevu kwenye mahindi. Kabla ya kuyakausha mahindi, kuna mambo ambayo ni sharti tufanye. Hebu tumsikize Fejus Tabita.
Pour procéder à un bon séchage de maïs, il faut avoir un aire de séchage ou à défaut d'aire de séchage, avoir une bâche.
Ili mahindi yakauke vizuri, tunafaa kuwa na eneo la kukausha au hema.
Nettoyer l'aire de séchage, attendre que l'aire de séchage soit bien chauffée.
Safisha mahali pa kukaushia vizuri, subiri mpaka jua lipashe sehemu hiyo. Kisha utandaze mahindi ili kuyakausha.
Et après que l'aire de séchage soit bien chauffée, on apporte le maïs et qu'on le verse sur l'aire de séchage.
Tumejifunza kwamba ili kukausha mahindi, kwanza tunafaa kuwa na sehemu ya kuyaanika. Kama hatuna uwezo wa kujenga eneo la kukaushia, maeneo ya nje ya nyumba yanaweza kutumika kama ni ya simiti au ikiwa ni wa udongo uliofinyiliwa vizuri. Kama sivyo, tunaweza kutumia hema iliyonunuliwa sokoni. Usafi ni jambo la muhimu sana. Eneo la kukaushia lazima litunzwe vizuri na kufagiliwa. Wanyama hawafai kuruhusiwa karibu. Baada ya tahadhari zote kuchukuliwa na eneo la kukaushia kupashwa na jua vizuri, tunaweza kutandaza mahindi. Wakati wa kukauka, tunafaa kupindua pindua mahindi ili pande zote zikauke. Kukausha kunafaa kufanywa kwa saa 4 na kufanyike siku ambapo kuna jua kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 9 mchana. Tunafaa kurudia hatua hii mara nyingi iwezekanavyo hadi mahindi yanapokauka vizuri.
Ili mahindi yakauke vizuri, tunafaa kuhakikisha kwamba punje inang'aaziwa vizuri na jua kutoka mahindi yaliyo chini hadi juu. Msikilize Fejus Tabita tena.
Pour avoir un bon séchage de maïs sur un aire de séchage, il faut enfoncer le maïs.
Ili mahindi yakauke vizuri, dunga kidole chako mahali ulipoyatandaza na uhakikishe kwamba hayazidi sentimita 5.
Que le maïs ne dépasse pas
Ni muhimu yasijazane zaidi ya sentimita 5
500 du soleil atteigne le grain de maïs.
ili jua liweze kupenyeza hadi chini.
Et
Pia unafaa kugeuza mahindi kila mara. Wakati unapoyapindua, chota kiasi kwenye mkono na utikise ili usikie kama ina mlio wa kukauka.
on le secoue
Kama yamekauka, unaweza kuyahifadhi.
et comme ça, le maïs peut déjà passer au stockage.
Inapendekezwa kuhifadhi mahindi kiasi cha unyevu kikiwa 12%. Unaweza kupima unyevu kwenye mahindi kwa usahihi ukitumia mita ya unyevu. Wakulima wengi wadogo hawawezi kununua kifaa hiki. Hata hivyo, unaweza kupima unyevu kwa kusikia sauti inayotoa unapoiuma au kuiweka kwenye bakuli. Uma punje kadhaa kwa meno yako au uyaweke kwenye bakuli kisha uyatie kwenye bakuli nyingine kana kwamba unayapepeta. Mahindi yakitoa sauti kavu, basi mahindi yamekauka vizuri na unaweza kuyahifadhi. Lakini kabla ya kuyahifadhi, tunafaa kuacha yapoe kidogo baada ya kuyaanika juani. Tunafanya hivyo kwa kuyaacha kwenye mahema kwa muda fulani. Mshirikishi wa huduma za baada ya mavuno Benin, Kaskazini, Jermaine Ainan anaeleza kwa nini.
Il est nécessaire de laisser refroidir le grain après séchage
Ni muhimu kuacha mahindi yapoe ili kuzuia jasho lisababishe unyevu na ukungu ambazo zitaathiri ubora.
produit qui peut développer des moisissures, ce qui détériore la qualité du produit.
Wakati wa kukausha, tusisahau kuwazuia ndege na wanyama. Tumejifunza nini kwenye video hii? Kabla ya kuhifadhi mahindi, tunafaa kuyapukuchua, kupepeta, kuchambua na kukausha vizuri. Unaweza kupukuchua kwa mashine au mkono. Anza kuyakausha kidogo ili yasivunjike na pia kuzuia kuoza. Ondoa vumbi na taka nyingine kwa kuyapepeta kwenye hema na kisha kuyachambua. Tumia eneo lenye simiti au hema kukausha mahindi yako ili utii kanuni za usafi na afya. Kausha mahindi yako juani kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 9 mchana. Yatandaze kwenye hema na uhakikishe hayazidi sentimita 5. Yageuze mara kwa mara ili jua lifikie mahindi yote na kuyakausha kwa usawa. Kabla ya kuyachukua ili kuyahifadhi, pima unyevu kwa kusikia sauti ambayo yanatoa unapoyagonganisha. Acha mahindi yapoe kabla ya kuyahifadhi. Kwa kufuata kanuni hizi, tutapata mahindi yaliyopukuchuliwa, kuchambuliwa na kukauka vizuri ambayo tunaweza kuhifadhi kwa muda mrefu na kuongeza thamani ya mahindi yetu.